Majina naitwa Msami Shabani Kabelwa. Mimi ni katibu wa wanakabelwa wote ambao kiuhalisia wanapatikana katika mikoa ya Pwani, Dar es Salaam na Tanga na kwingineko ambako mwanakabelwa yote alizaliwa huko. Leo nipo hapa kama mwenyekiti, nimekaimu nafasi ya mwenyekiti baada ya mwenyekiti wetu husika kupatwa na dharura ambayo alishindwa kujizuia kufika hapa na kunipa ruhusa ya kuendesha mkutano huu. Leo ikiwa tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2019, tumekusanyika hapa maeneo ya Mbagala Kilungule, nyumbani kwa dada yetu Bi Wema Rajab Seif Kabelwa, ambaye ni kwa kusimamiwa na mume wake Mr. Hassan Muhua Baba Radhia. Tumekusanyika hapa kwa lengo moja tu. Lengo na madhumuni ni kufanya mkutano mkuu wa wanakabelwa wote mwaka 2019 ambao tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa tu. Tumekutana na tumepata kolamu nzuri ya mahudhurio ambao tumepata watu wapatao 22 na watu 10 wengineo wametoa ruhusa ya kutokufika hapa. Kwa maelezo zaidi, tumejadili mambo mengi tu ikiwemo umoja wetu wa wanakabelwa wote, na ndani ya umo umo wanakabelwa kuna kitu kilianzishwa toka mwaka 2015 ambacho ni KDF, ambayo itaongelewa na mweka hazina hapa ambaye anahusika zaidi na jambo hilo. Tulikubaliana kuwa Kabelwa Day ya mwaka 2019 ifanyike kwa mapendekezo ya walio wengi kwamba ifanyike ili kuwakusanya wanakabelwa wote, na ili kufanikisha Kabelwa Day hiyo mwaka 2019, kwa pamoja sisi viongozi tuliwaeleza wajumbe wote waliohudhuria, na pia wakiondoka hapa waondoke na ujumbe kwenda kuwaeleza wale ambao hawakufika kuwa Kabelwa Day mwaka huu itafanyika Mungu atosha katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo. Michango utakuwa ni shilingi 40,000 kwa kila kichwa au kwa kila mwanakabelwa. Hivyo basi 40,000 hiyo itakuwa na mchanganuo kuwa 20,000 kama mchango wa kufanikisha shughuli, 20,000 ni nauli ya kwenda na kurudi popote utakapotoka kufika pale Mungu atosha. Asante sana.
Kwa majina naitwa Amina Chambuli. Ni mweka hazina katika kikundi cha wanakabelwa, KABELWA'S Family. Tuna kikundi chetu kinaitwa KDF. Kwa kirefu kwa Kiingereza tunasema Kabelwa's Development Fund. Kwa Kiswahili tunasema ni mfuko wa maendeleo familia ya Kabelwa. Mfuko huu ulianzishwa mwaka 2015 kwa kianzio cha shilingi 500,000 ambacho hicho kianzio alitoa mwenyekiti kwa utashi na mapenzi ya familia hii. Makusanyo kwa mwaka ule yalikuwa ni mazuri sana mpaka tukafikia 3,785,000 mwaka 2015. Tulitengeneza CD, tukatengeneza kalenda, tukauza, tukapata faida, ndo mpaka tukafikia kwenye kiasi hicho. Mwaka 2016 mapato hayakuwa mazuri kama tulivyokuwa tumeanza. Tuliweza kukusanya 630,000 tu. Mwaka 2017 hatukufanya ule mkusanyiko wetu wa kawaida wa Kabelwa's Day ili tuweze kutunisha mfuko wetu wa maendeleo, lakini kwa bahati mbaya nia haikufika kwenye lengo. Tulikuwa na nia hiyo, lakini lengo halikuweza kutimia. Mapato yalishuka zaidi yakawa 340,000.
300,000.
Mwaka 2018 hali ikawa ni mbaya zaidi. Niliweza kupokea shilingi 10,000 tu kutoka kwa mjumbe mmoja ambaye ni mwanzilishi mwenyekiti, naye alichangia kwa mwezi mmoja tu. Sasa basi, kutokana na hali hii, kikao kimeadhimia kwamba mfuko usivunjwe, mfuko uendelee na tuzidi kuhamasishana, wajumbe waanze kuchangia upya kuanzia mwaka huu 2019. Kwa hiyo nakaribisha michango kuanzia mwaka 2019, tunaanza upya katika mfuko wetu huu bila kuangalia yale ya nyuma tumeyasahau. Hela ipo, sio kama tumesahau, hela ipo, lakini tunaanza fresh. Mikakati tuliyoiweka ili tuweze kuboresha zaidi mfuko wetu.
Kuna wajumbe wa kanda tuliwachagua siku za nyuma kidogo. Kuna kanda ya Dar es Salaam, kanda ya Tanga Pongwe, kanda ya Kirare, kanda ya Bagamoyo. Wajumbe wale tumewapa kazi ya kuwasiliana na wajumbe wa hizo kanda na watoe taarifa kwa katibu kwamba wamewasiliana nao na wanasema 1 2 3. Azimio la pili, wamepewa wajumbe wa kanda wale wakusanye pesa kutoka kwa wale wajumbe wao wa kanda, na baadaye hizo pesa wazitume kwa mweka hazina ambaye ni mimi. Pili, pia watoe taarifa kwenye kikao, kwa maana kwamba tutakapokuwa tunakutana kwenye vikao vingine, mtoa taarifa ya fedha sitakuwa mimi tu, na wao pia wataguswa, ili na wao wawe wanatoa taarifa kwamba mimi niliweza kukusanya kiasi fulani na nimpa mweka hazina, na mweka hazina atatoa mahesabu pale kamili kama alivyokusanya. Pia azimio la tatu ni kuzidi kuhamasishana na kuelimishana kuhusu KDF na Kabelwa's Day, kwa sababu elimu haina mwisho. Mwingine anaweza akasikia Kabelwa Day akajua labda ni ya Kabelwa mmoja, kumbe Kabelwa Day ni jina tu limebeba familia yote. Na wengine KDF akisikia KDF hawaelewi KDF ni nini. Kwa hiyo tunazidi kutoa hamasa, tupeane hamasa kujua KDF madhumuni yake ni nini. Madhumuni yake kwa sasa hivi ni mawili, uzima na elimu. Hatukusudii wala hatupendi kwamba mtoto wa Kabelwa ndani ya familia ya Kabelwa amefaulu kwenda shule, mzazi anashindwa kumpeleka shule eti kwa sababu hana hela. Ndio maana huu mfuko tumeuanzisha ili tuweze kuinuana, kwa sababu tunajua elimu ndio uti wa mgongo wa mwanadamu kwa maisha ya sasa katika karne hii ya sayansi na teknolojia. Kabelwa's Day ni jina ambalo lilipatikana baada ya waanzilishi kukutana kwenye tukio fulani la kifamilia. Mwanzilishi mmoja akasema, tunatamani tuwe na siku yetu maalumu ya kukutana kama ukoo. Isiwe siku ya kifo, isiwe siku ya harusi, wala shughuli yoyote tulizozizoea, sijui jando, unyago nini. Hiyo siku tuwe tumeiteua iwe rasmi kwa ajili ya sisi wanafamilia tukutane, tushereke pamoja, tule pamoja, tucheze pamoja na familia zetu na tuwe tunafahamiana. Katika mkusanyiko ule akatokea kaka mmoja. Huyo kaka kwa majina anaitwa Miraji Huseni Kabelwa. Naamini yule kaka hata shule hajakwenda, lakini yeye moja kwa moja aliposikia yale maelezo ya mhamasishaji au ya kiongozi wetu mmoja jinsi ya kuitamani hiyo siku, akasema hiyo siku tuipe jina ya Kabelwa's, tuipe siku ya Kabelwa's Day. Basi tukalifurahia lile jina na tumelikubali na linazidi kutupanua wigo, kwa sababu tumetengeneza ma-t-shirt, mabatiki, tukivaa tu hata kwenye magari huko wanasema, we Kabelwa, Kabelwa wapi wewe? Ah, mimi pia bwana Kabelwa. Kwa hiyo imekuwa ni kama nembo sasa ya kutambuana. Ndio jina lilivyoanzishwa. Sio kwamba jina la mtu mmoja, ni jina ambalo limependekezwa.
Mimi ni Hassan Salum Mungua, mkazi wa Kilungule Mbagala. Leo ni siku ambayo mkutano mkuu wa Kabelwa Days ulifanyika kwangu Kilungule. Ninashukuru sana kupata nafasi hii ya wageni wa mkutano mkuu wa pili au wa kwanza, kutokana na rekodi ambazo ninazozipata kwamba umefanyika kwangu mimi. Kweli nashukuru sana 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 sana, na nikitegemea kwamba au ningeomba wakati mwingine vikao vingine nitajitahidi nijiandae ili vikao hivyo vifanyike kwangu. Mimi nashukuru sana hawa wageni waliokuja, nadhani watakuwa wamefurahi kutokana na kile ambacho nilichoandalia. Asanteni sana kwa ukarimu wenu.